Na wa mtazamaji wetu wa Eagles Television, ni muda mzuri tena tunakutana kwenye ushuhuda mzuri ambao ni matendo makuu ya Mungu ambayo anatenda. Mungu wa Nabii Muuaji, Mungu wa Sniper One, Mungu wa Flash ya Radi, Homa ya Jiji, Joshua Makondeko, nabii anayekuruhusu kuingia na tatizo lako lakini hakuruhusu kutoka nalo. Na niko na mama hapa naye ana ushuhuda baada ya kufika madhabahuni kanisani kwa Nabii Muuaji na kusikia habari za Nabii Muuaji huku alikokuwa, na akaamua kufika madhabahuni na akakutana na muujiza wake baada ya kuzunguka miaka mingi na matatizo kede kede. Moja kwa moja, hebu ngoja tuweze kumsikiliza mama mwenyewe na atuambie kile ambacho amekipata kwa Nabii Muuaji. Kwanza mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Mamangu mpenzi, wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Vikindu.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth John.
Elizabeth John, wewe ulisikia habari za Nabii Muuaji wapi mama?
Nilisikia kwenye TV, Eagle TV.
Eagles Television, na ukashuhudia Mungu anavyotenda wa mahali hapa.
Ndiyo.
Ukaamua sasa wewe kuja.
Nikaamua kuja. Na baada ya kuja kwa kweli nimeshangaa Mungu wa mahali hapa. Manake ni siku moja tu nimekuja. Bahati nzuri siku hiyo hiyo nikaonana na nabii. Akanishauri kuchukua vifaa vya kiroho, maji. Akanipa maelekezo tukaoge na watoto na baba. Lakini baba ana tatizo, alikuwa na tatizo la figo.
Kwa hiyo mume wako alikuwa na tatizo la figo kwa muda gani?
Muda huu ni mwaka wa 4.
Okay. Kwa hiyo tatizo la, kabla hatujafika kwenye vifaa vya kiroho na nini, matatizo haya makubwa yaliyokuleta hapa ni matatizo gani?
Hapa nimekuja kwa matatizo makubwa mawili ya kiafya na kiuchumi kwa ujumla. Maana katika kuugua huko na uchumi umeyumba. Uchumi umeyumba kwa ujumla.
Hiyo uchumi umeyumba baada ya kuugua, maana mlikuwa mkitumia fedha nyingi katika matibabu, sivyo?
Ndio, ndio. Tumetumia hela nyingi mpaka tumefilisika.
Okay. Na baba yeye mwenyewe mume wako sasa alikuwa na tatizo gani?
La figo, lakini kwa nguvu niliyoiona mahali hapa naamini hilo tatizo limekwisha. Kwa sababu vifaa vya kiroho nilivyopewa hii juzi tu siku ya kwanza, mimi hii ni wiki ya pili. Kwa hiyo wiki iliyopita nilipokuja tu siku hiyo ya kwanza nilipata vifaa vya kiroho. Nabii mtumishi wa Mungu alinishauri nichukue vifaa vya kiroho. Nilipochukua hivyo vifaa vya kiroho vimeenda kufanya kazi siku ile ile. Tulioga yale maji saa 4 ya usiku. Na kufikia saa 7, saa 8 mume wangu aliniamsha kwamba nimebanwa na mkojo. Wakati hii miaka yote mitatu alikuwa hapati mkojo ye mwenyewe, ni mpaka mkojo ule ukatolewe na mashine hospitali.
Kwa hiyo alikuwa anafanyia kitaalamu wanaita dialysis, eh?
Kitaalamu wanaita dialysis.
Okay. Kwa hiyo alikuwa akifanyiwa hivyo kila wiki, kila wiki.
Kila wiki mara 3.
Na kwa wiki mara 3 mlikuwa mnatumia gharama kiasi gani kufanyia dialysis?
Gharama ni kubwa, ingawa na bima tunazo, lakini bado kulikuwa kunahitajika kuongeza pesa pia. Maana yale matibabu ni gharama sana. Na siku zote walikuwa wanamtoa lita 2, lita mbili na nusu. Lakini sasa kitu cha ajabu siku hiyo tumeoga yale maji, kwa kweli nilishangaa. Ameamka usiku ameenda kukojoa mkojo mwingi, na asubuhi tena ndio, na asubuhi akakojoa mkojo mwingine mwingi. Kwa hiyo na kazini alivyorudi aliniambia na mchana alipata mkojo.
Kwa hiyo akawa na uwezo wa kukojoa mwenyewe, maana alikuwa hapati mkojo kabisa kwa siku zote hizo. Kwa hiyo baada ya kuoga tu yale maji ya upako sawasawa na nabii alivyoelekeza, akapata mkojo usiku ule, kitu ambacho kilikuwa ni sio kawaida ndani ya miaka 3, yeye kwamba anakwenda hospitalini tu na anatolewa kwa njia ya dialysis, wakimtoa kwa kila wiki wanatoa lita 2 ama lita 2.5 ambayo ndio mkojo wenyewe.
Ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo nikaona ni muujiza wa ajabu sana. Na kama kuhangaika tumehangaika, lakini kwa sababu unahangaikia upande wa Mungu tu, basi imefika mahali nadhani Mungu akasema sasa basi yatosha. Basi ile nilivyotoka hapa na vifaa vile ilikuwa Jumanne, ambapo alikuwa ametokea dialysis. Jumatano haendi dialysis. Kwa hiyo akashinda anapata tu mkojo hivyo mpaka usiku. Alhamisi alipokwenda dialysis waliona kitu cha ajabu, hata madaktari walishangaa sana, kwa sababu yani kila wakipima watoe maji kiasi gani, lita 1, 1.5 inagoma, mashine inakataa, mpaka waliposeti nusu lita ndipo ikakubali. Kwa hiyo toka ile wiki ya jana nilivyokuja na akapata yale maji akaoga, anatolewa nusu lita tu, na tayari ameanza kuwa na nguvu, kwa sababu ile kuchujwa yale maji ilikuwa inamchosha sana.
Kwa hiyo sasa na maana yake mume wako amepokea uponyaji.
Mimi naamini amepokea uponyaji kwa sababu ule mkojo kutoka kwa ule mkojo, manake figo zimeretrieve, zimeamka maana yake. Figo si ndio zinazotengeneza mkojo? Kwa hiyo maana yake zimeamka.
Maana yake lile tatizo la figo la kutokuifanya kazi yake kuchuja uchafu mwilini limeisha, figo sasa zikaanza kufanya kazi, na ndio maana huyu baba akawa amepata mkojo na akaanza kujisaidia yeye mwenyewe, na kitendo ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea kwa miaka 3, na ulikuwa unahangaika tu na matibabu huku na kule.
Kwa kweli kilikuwa hakijatokea hata siku moja. Kuna kipindi kwenye mihangaiko hii akawa anapata yani vitone. Yani anaweza akasikia kama amebana mkojo, akienda ni tui tui tui, yani kama matone. Lakini sasa hii alienda kabisa chui, mkojo kama kawaida.
Kama kawaida. Na mara ya kwanza alikojoa mkojo mwingi sana.
Mwingi sana. Na bado anaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo mi naamini kwa hatua ile tena, yani siamini. Na namshangaa Mungu wa mahali hapa kwa kweli. Naamini kwamba ataendelea kumtendea, hata hiyo dialysis yenyewe itasimama. Ataacha kwenda kwa sababu wakiona figo ziko vizuri, hana haja ya kwenda tena kule.
Maana yake kutoka kwenye lita 2.5 mpaka kwenye nusu lita ni kwamba maana yake hali tatizo linaondoka.
Ndiyo maana yake. Na mwanzo kabisa wakimwanzishia ile ilivyombana mwanzoni kabisa, alianza kutolewa lita 3. Lakini baada ya muda ikawa inaenda hivyo, ndio ikaja ikasimama kwenye lita 2.
Siku zote mkawa mnashughulikia lita 2, lita 2 kila wiki, kila wiki, kila wiki, kila wiki. Lakini baada ya kuja hapa tatizo hilo sasa limeisha.
Sio kila wiki, kwa wiki mara tatu.
Kwa wiki mara tatu.
Jumanne, Alhamisi na Jumamosi.
Alikuwa anatolewa lita 2 2. Lakini baada ya hapo tatizo limeisha. Mara ya mwisho baada ya kuja hapa na kuogea maji ya upako ambayo nabii aliwapa yeye alivyokwenda hospitali, madaktari wakashangaa, maana aliona tatizo sasa limeisha, na wakiseti mitambo yao ili kumtoa maji kama kawaida, madaktari wanashangaa mitambo inagoma, maana hayo maji hayapo sasa, na mpaka wakaseti kiwango cha chini kabisa cha nusu lita ndo wakaweza kupata hiyo walioipata.
Ndiyo.
Na toka hapo hali ya mume wako ikoje sasa?
Maana yake wangeseti ile labda lita 2 au lita 1.5, Angekaukia pale pale kwenye dialysis kwa sababu mwili haukuwa na maji tena. Maana mkojo ulikuwa umetoa, kwa hiyo amebaki yale ya kawaida sasa. Sasa kama ni yale ya kawaida, ina maana wangeseti ile ya zamani angefia pale pale. Lakini kumbe ni wataalamu kweli kweli, wanapima kwanza kuona kiwango cha maji kilichopo, wakakuta hamna maji.
Na mashine yenyewe si inaongea, inasema?
Ndio hiyo ilisema kwamba hatakiwi kutolewa hivi. Kila wakiseti wakaenda mpaka lita 1 ikagoma. Waliposeti nusu lita ndio ikakubali. Kwa hiyo mpaka leo hii anatoa hiyo, na ameanza kuwa na nguvu sasa, kwa sababu ile kuchujwa yale maji lita 2, yani alikuwa anachoka mno, yani unamuona huyu anaondoka sasa. Mpaka tena akae nguvu irudi kesho yake hivi, kama haendi siku hiyo, maana akienda Jumanne basi Jumatano haendi. Ile siku ya Jumatano ndio anakuwa na nguvu nguvu kidogo, lakini ikifika Alhamisi tena anaenda anachoshwa hivyo hivyo. Ndiyo mwendo, ndio maisha tuliyokuwa tunaishi nayo.
Okay, sasa amerecover. Na huu ni ushuhuda wa mme wake, mtazamaji wetu wa Eagles Television, ambapo mme wake alikuwa hapati mkojo, haja ndogo inamaanisha, na alikuwa akifanyiwa kutolewa maji kwa sababu ya tatizo la figo, dialysis kila kwa wiki mara tatu, na alikuwa anatolewa lita 2 mpaka lita 2.5. Lakini baada ya mama huyu kufika hapa na kutumia vifaa vya kinabii na waliogea maji ya upako, mume wake alivyokwenda tena, mume wake akapata mkojo siku ile ile wa usiku ule ule, kitu ambacho hajawahi kukojoa ndani ya miaka 3. Yeye alikuwa anaenda tu hospitali na anatolewa maji, na walivyokwenda hospitali kama kawaida yao kwa ajili ya dialysis, na ikawa kila madaktari walifanikiwa tu kumtoa maji nusu lita, na lilikuwa si jambo la kawaida, na wakaona tatizo la mgonjwa linaisha ama limekwisha, kwa sababu mwili sasa uko katika hali ya kawaida. Na unamsikia na kuambia mume wake sasa hivi amerecover, amepata nguvu na si kama hapo awali tena, na sasa hivi anaenda toileti anajisaidia, na ilikuwa si jambo la kawaida kwake. Na hii ni baada ya huyu mama kufika hapa tu ndani ya wiki moja. Na wakati unafika hapa umesema watoto wako walikuwa pia ni wajukuu wako mashuleni, walikuwaje?
Nina watoto pale wajukuu, yani walikuwa wanafanya vibaya mpaka nikawa nashangaa, watoto mbona wanafanya vibaya na mimi bibi ni mwalimu. Maana wakirudi na mimi nakazia walichosoma, nikiamini kwamba wameshika. Lakini mitihani ikija wanaferi. Ila ukiwauliza maswali ya mdomo walikuwa wanajibu vizuri. Lakini sasa kule shuleni wakileta mitihani mpaka nasikitika. Maswali mepesi kabisa. Sasa nasema ni kitu gani ambacho huwa kinawafuatilia huko shuleni. Sasa na wao baada ya kuoga yale maji, hii mitihani hii waliofanya juzi ya kufunga Juni, kwa kweli nimeshangaa wamepata vizuri. Wote ninao watatu pale.
Wote wamefaulu kwa ufaulu ambao sio wa kawaida.
Pata matokeo zile ripoti za kufunga shule, lakini naamini zitakuwa nzuri, sio kama za nyuma kule.
Wewe uliona mitihani yao
Mitihani tu
kwamba wamefanya vizuri, maana mitihani sio wanarudi nayo nyumbani, na kwa hiyo wamepanda viwango, wamebadilika baada ya kunawa ama kuogea yale maji ya upako ambayo nabii mmoja alikupa kwa maelekezo ya kinabii.
Ndiyo.
Na ushuhuda mwingine tena kuhusiana na maisha yako ambao umetokea tena baada ya kufika hapa kwa nabii muuaji.
Kingine nilichoshuhudia hapa, nikifika hapa kila kiungo changu kinauma. Yaani vile vitu vilivyokuwa vinanisumbua miaka yote, nikifika hapa vyote vinauma. Magoti haya yanatafuna kama vile kuna sindano mtu anachoma, kuna wadudu. Basi nitahangaika, jasho linanitoka. Lakini nikishatoka hapa kinapungua kimoja baada ya kingine.
Na maana na wewe mwili wako ulikuwa una matatizo pia.
Na mimi mwili wangu ina maana ulikuwa na shida ambazo huenda zingine nilikuwa sijui kwa ajili ya kuhangaika na kumhangaikia mume wangu. Lakini kumbe na mimi nina shida. Lakini naamini kwa namna hiyo sasa ambavyo nikifika hapa kama jana nifikiri nitapigwa stroke humu hapa hapa kanisani. Kichwa kiliniuma mno cha upande huu. Moyo ukawa huku unachoma kama mtu ana kisu anatoboa moyo. Sasa nikasema labda anataka kupata stroke. Lakini ni hivyo, baada ya muda jasho likanitoka, nikasikia mwili uko vizuri, hata magoti yenyewe yakapungua kuuma. Basi
Magoti ikawa imeachilia. Hiyo ni ukombozi, maana yake vile ulivyokuwa navyo kwenye mwili wako ambavyo vimekutesa miaka yote nenda rudi, maana yake vyote vinaondolewa. Na unapokuja hapa madhabahuni, maana yake wewe unakuja kutengenezwa. Ni kama gari inavyokuwa inaenda gereji, lazima gari igongwe nyundo ko ko ko, unatengenezwa mpaka gari inapigwa vanishi, unaona inapigwa rangi na kuja vizuri, inakuwa tena mpya. Ndio matengenezo. Unapokuja kwa nabii anakutengeneza. Watu wanakuja ni scraper, wameharibika, kila kitu kimeharibika kwao, lakini baada ya kufika kwa nabii, nabii anawarejesha tena uhai na afya zao kama tai, wanakuwa watu wapya. Kwa hiyo mama, sasa hivi unatoka ufike hapa, ulivyokuja hapa na hali yako sasa hivi vipi?
Kwa kweli namshangaa Mungu kwa sababu hata ile safari ya kuja tu hapa kila kukicha nashangaa kwa sababu ile nguvu sikuwa nayo. Kwa kweli mwili ulikuwa umechoka. Kwa ujumla naamini kwamba hizi shida zote zitakwisha mahali hapa.
Kwa maana umeshaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye mwili wako na mume wako kupokea uponyaji, aliyekuwa hapati mkojo akapata mkojo akajisaidia mwenyewe, hata mashine ya dialysis kule wakashangaa maji waliokuwa wanamtoa sio kama yale tena, hali imekuwa nzuri na mume wako amerecover, na watoto walikuwa wafaulu mashuleni sasa hivi wanafaulu. Na unasema kuna gari yako ilikuwa imekongoroka miaka mingi na ni ulikuwa umemwita fundi na amekaa pale na fundi akaikongoroa. Hiyo hebu tupate kidogo hapo imekwaje?
Yaani hiyo ilikuwa tu ni mwendelezo naona wa mabaraa haya haya tuliyokuwa nayo. Maana kila tulichojaribu kufanya au kushika, shetani alikuwa anakitoa kwa nguvu. Mfano fundi yule tulimpa pesa, ilikuwa shida ndogo tu. Gari ilikuwa inawaka na kuzimika. Ilikuwa shida ambayo sio ya kukongoroa gari. Lakini yeye alivyokuja alishusha mashine akapangua kila kitu mwaka jana mwezi wa 4. Na huu ni mwezi wa 6 kwa mwaka mwingine. Mwaka jana 2013 mwezi wa 4. Akaja akapangua vitu vyote. Si tukaona ni fundi. Mara leo abebe hiki, mara leo abebe kifaa hiki, anasema anapeleka mashine room sijui wapi kwenda kutia oili kwenye vyuma. Si hatujui sasa, kila mtu ana taaluma yake. Tunaona ni fundi anaenda kufanya kitu. Kumbe shetani anamtumia. Alipangua vitu vyote, alafu akavipanga mle ndani ya gari, akafunika na magazeti kama mtu amefunika maiti vile. Alafu akanyamaza. Baba mwenyewe na kuumwa kwake akawa anamuita, maana ndio gari yake ambayo inaingia kila mahali. Maana ina 4 wheel. Unajua Escudo zina 4 wheel. Sasa ile inaingiaga kila mahali. Kwani huyu fundi vipi? Mara siku zingine atuchomoka atutoroke, anamfuata pale gereji kwake. Maana sio mbali. Sio kwamba ni fundi labda katoka mbali, yuko jirani tu. Lakini akapangua vitu vile, alafu akanyamaza. Na hela yote tulimpa 600,000.
Na alikaa kwa muda gani? Alinyamaza kwa muda gani akiwa amekongoroa hiyo gari na vitu amevitoa? Na alikuwa ni fundi wenu wa kila siku?
Alikuwa fundi wa kila siku. Sasa mpaka hata hii nyingine iliyopo tuliogopa hata kumuita tena, tukaacha tu. Maana tuna gari nyingine tena, tukaacha kuwa tunamuita.
Nikasema huyu amebadilishwa na nini? Akikuona ukikutana naye anachekacheka tu, sio kwamba ni mtu ana ubaya, ila kuna kitu tu kimemfunga.
Na alikaa kwa muda gani sasa bila kuitengeneza hiyo gari?
Ina maana mwaka na mwezi mmoja, kwa sababu huu ni mwezi wa 6. Na yeye alikongoroa mwezi wa 4 mwaka jana. Si mwaka na mwezi mmoja.
Imekaa tu chini gari hapo haifanyi chochote.
Tairi zimekaa chini kabisa. Yaani tairi mpaka imefika mahali naona zikaisha upepo taratibu mpaka zimekaa chini.
Okay, wewe tuambie sasa baada ya kufika hapa ni nini kilitokea?
Tukio lingine linalofuatia pale pale kwenye muujiza wa baba ni huyu fundi kuanza kunitafuta toka juzi ile, toka nilivyokuja hapa wiki iliyopita. Alinipigia simu ile Jumatano. Mimi si nilikuja mara ya kwanza Jumanne hapa. Jumatano amenipigia mno simu nikiwa kazini. Ananiomba ufunguo wa hiyo gari. Nikamwambia mimi ufunguo nilikouweka ni chumbani kwangu na nimeuficha mahali yule binti hawezi kuupata, maana huko chumbani kwangu na nimefunga.
Kwa hiyo anaomba funguo ili akatengeneze gari ambayo amelitelekeza kwa mwaka mzima na pesa ameshamlipa.
Na alisema kabisa kwamba nataka niamshe hiyo gari yetu mama. Nikamwambia gari hiyo sulisha itupa itaamka hiyo gari. Akasema inaamka. Wewe mwelekeze binti anipe ufunguo. Nikamwambia mimi ufunguo ninao uko chumbani kwangu na chumba changu nimefunga.
Hiyo ni baada ya kufika hapa madhabahuni.
Hapa. Hata leo hii niko hapa madhabahuni, anapiga simu mpaka anaendelea kunitafuta, maana mimi nilinyamaza tu. Hata jana alinipigia. Nikanyamaza kwa sababu bado nilikuwa na hasira. Lakini baadaye jana usiku nikatafakari, nikasema huyu sio yeye. Na ndio maana mimi sikutaka kugombana naye kama baba. Mimi nilisema sio yeye, hapa kuna kitu ambacho tumefanyiwa sisi ndicho kinachosababisha yale, sio huyu fundi. Ningependa niwepo anapokuja kufanya ile shughuli, maana bado nina wasiwasi, naogopa kwamba huenda anakuja kuchukua kifaa kupeleka kwenye gari nyingine labda ya mtu mwingine.
Na mtazamaji wetu wa Eagles Television, hapana, huo haji kuchukua kifaa kwa ajili ya gari nyingine, huyu anakuja kuitengeneza gari, maana huo ni upako wa Nabii Mwaji umemvuta na kurejesha akili yake, maana kuna kitu alikuwa anazuiliwa naye, alikuwa amepigwa giza kama ninyi mlivyokuwa mmepigwa giza kwamba kila kitu hakiende, kila kitu kimeharibika. Mtazamaji wetu wa Eagles Television, mahali hapa ni mahali pa kukimbilia, kwamba unaruhusiwa kuingia na tatizo lako, lakini uruhusiwi kutoka nalo. Unapokuja hapa, hata kama walikususa, walikutupa, hapa wanakutafuta wao wenyewe, kama huyu fundi ambaye alikimbia mwaka mzima, hapigi simu, pesa ya kutengeneza gari amepewa, lakini amefungua kila kitu na gari ameitelekeza. Na baada ya mama huyu kufika hapa, umesikia USHUHUDA ambao anakuambia mume wake alikuwa hapati toileti, choo ndogo, kwa muda wa miaka 3, na baada ya kufika hapa mume wake amepata haja ndogo na anajisaidia kwa nguvu ilivyokuwa kawaida. Na vile vile watoto walikuwa hawafanyi vizuri shuleni, lakini baada mama huyu kuja hapa watoto wanafanya vizuri. Na fundi alikuwa ameitelekeza gari kwa zaidi ya mwaka mzima na pesa amepewa ya matengenezo hakutengeneza, akapiga simu anataka kutengeneza gari, anamtafuta mama. Si kwamba mama anamtafuta, hapana, yeye ndo anayemtafuta, akiomba radhi, akiomba kuitengeneza gari kwa haraka, anamwambia gari tunataka kuifufua. Umeona matendo makuu ya Mungu ambayo yanatendeka mahali hapa. Hawa mama huyu alikuwa wanatumia gharama kubwa yeye na mume wake kwa ajili ya hospitali kufanyiwa dialysis, kutolewa yale maji ama mkojo kwenye wanatoa kwenye mapafu Kwenye kibofu, mwilini kwa ujumla, yani kwamba hakojoi.
Mwilini tu kwa
Kwa hiyo maana yake figo zilifeli za baba huyu. Kwa hiyo figo zikifeli ina maana hakuna kuchuja maji tena kwenye mwili, kwa hiyo uchafu wote unakuwa kwenye mwili, kwa hiyo mpaka uende hospitali na uingizwe kwenye mashine na utolewe na mashine. Lakini mama huyu baada ya kufika mahali hapa, ambu tazama, mama huyu, baba huyu amefunguliwa na anajisaidia mwenyewe na kila kitu kimekaa sawa. Ni shuhuda kubwa na matendo makuu ya Mungu. Kukaa miaka 3 bila kupata mkojo, unatolewa na mashine tu kwa wiki mara 3. Na ni gharama kubwa inatumika. Lakini baada ya kufika hapa, Mungu wa Sniper One Flash Radi ametenda. Na wewe pia ufike madhabahuni, Mungu wa Nabii Mwaji na kutendea. Mama, una kwa shuhuda hizi ambazo kubwa Mungu amekutendea, hebu tuambie baada ya kufika hapa madhabahuni, shuhuda ambazo umeshuhudia, unaweza ukamweleza mtazamaji kwamba kwa macho yako vile vitu ambavyo umeshuhudia, nabii anatabiri, nabii anaponya, hata vikakuweka kwa mshangao sana, ukashangaa na ukaweza kumwalika mtazamaji wetu wa Eagles Television na ambaye anasikia, anakusikiliza na anakutazama namna ulivyotendewa, karibu na uweze kumweleza vile yale ulioyaona na kuyashuhudia hapa, na amesikia kile ulichokipata. Sasa kuna yale ambayo wewe umeyaona kwa macho yako yakitendeka madhabahuni. Karibu sana.
Amina. Asante. Mimi kwa kifupi, kwanza namwombea sana huyu baba. Amesema jana tumuite dadi. Namwombea dadi wetu. Namwombea maisha marefu na nguvu mpya na maono mapya kila kukicha, ili aendelee kusaidia watu. Lakini lingine sasa ni shauri msikilizaji na mtazamaji anayenitizama kwamba unapoamua kuja hapa basi tulia. Yaani ukija na moyo wako wote, Mungu wa hapa anakuona. Ndio maana mimi nimetendewa siku ile ile, kwa sababu nilikuwa nasikiliza kila siku kwenye Eagle Television, kwenye Azam. Nilikuwa nasikiliza nikitaka kuja na sita na sita, lakini ilipofika mahali nikasema hapana, mbona nayaona mengi pale. Wenye magongo wanayaacha, wenye nini waliopoza wanakuja pale na wheelchair wanaacha wheelchair. Hebu na mimi niende. Kweli nilipoamua kuja niliamua kabisa na moyo wote. Kwa hiyo watu waje, ila waje moja kwa moja, wasije kwa kubipu au kwa mashaka mashaka, aje moja kwa moja mtu hapa. Hapa watu wanapona, hapa watu wanafanikiwa. Nimeshuhudia wafanyabiashara hapa wanasema yani kwenye televisheni humo nimeshaona vitu vingi, mpaka kuamua kuja nimeona vingi.
Hebu tuambie wewe, baada ya kufika madhabahuni, tukio au muujiza ambao uliona umetendeka hapa madhabahuni mpaka wewe mwenyewe ukashtuka ukashangaa ukasema hii inawezekana, ni muujiza gani ambao ulishtua kidogo uliotendeka hapa madhabahuni?
Kwanza niliyouona wa kwanza ni yule aliyekuja amebebwa kwenye wheelchair. Hasemi, hatembei wala hawezi kushika chochote. Maana ilikuwa stroke kubwa. Lakini nimeona ameombewa kwa maneno mafupi tu na akasimama na wheelchair ikatupwa huko na akaanza kukimbia pale madhabahuni.
Eagles Television, hatuamini katika kushindwa, tumeshinda kabla kushinda.
Tutavuka ng'ambo, watoto wa Makondeko, tutavuka ng'ambo, tunaye Yesu ng'ambo, tutavuka ng'ambo, tunaye.
Naomba niwaombee watu hapa mbele.
Yes. Huyu nabii wa Mungu hawezi akaongea lo, okay. Yuko na mwenyeji wake. Yes.
Kwani huyu mwenyeji?
Yes, sniper.
Huyu si ndio yule alikuwa ananiroga au?
Ndio huyo huyo. Leo kamleta mwenzake.
Kuna nini?
Mimi baada ya kuja hapa kukamata uchawi. Na nilikuwa nimejipanga kwa ajili ya kuja kupambana na wewe lakini nikashindwa.
Baada ya kupambana na wewe kuona nimeshindwa, nikaamua kusarenda. Ukanipa mwili wa Yesu na damu ya Yesu.
Ndio.
Nikaacha mavitu yangu yote ya kichawi hapa, akachoma moto. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani,
Ulisema umetokea Tanga?
Ndio. Niliporudi nyumbani nikaenda kuwaelezea ushuhuda niliotendewa hapa na nabii. Wengine walinikubali, wengine walinikataa. Ila mdogo wangu mamangu aliniamini akaniambia mpeleke mdogo wako naye atapona kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo huyu ni mdogo wako? Ha?
Ndio.
Na wewe umeacha uchawi?
Nimeacha uchawi.
Sema haki ya Mungu.
Haki ya Mungu.
Ha? Kwa hiyo leo umetoka Tanga?
Leo nimetoka Tanga, nilipanda gari saa 1 jioni mpaka asubuhi, japo njiani nilikutana na misukosuko mingi tu kwa sababu wale watu bado wananifuatilia. Njiani mara gari ikaribika, mara saa nyingine tunaona mtu kama mbele, mimi nawaona kama watu wako mbele yangu wamesimama mbele yangu.
Wale wale.
Wale wale, lakini nikawa napambana kwa damu ya Yesu. Nikasema Mwenyezi Mungu umenituma nije kwa nabii, naomba unishuhudie matendo na nishinde.
Amen.
Na ulisema mmewaroga manabii wengi na wengine mmewaua. Huyu nabii, huyu ambaye amekuja amekukomboa. Iambie ulimwengu ya kwamba huyu nabii yupo kwenye kiwango gani na ni mtu aina gani?
Huyu nabii yuko viwango vya juu kabisa, kwa sababu nimejaribu kila mahali, nimezunguka. Kwingine nilifanikiwa, lakini kwako nilisarenda.
Kwangu. Hey! Kwa hiyo sasa umekuja na mgonjwa.
Nimekuja na huyu na bado wako wengine wengi tu.
Huyu anaumwa nini?
Huyu alipata stroke.
Stroke?
Ndio.
Kwa miaka mingapi?
Miwili.
Miaka miwili.
Ndio.
Hawezi kufanya nini?
Hawezi kusimama wala hawezi kutembea wala hawezi kufanya chochote.
Anatumia wheelchair.
Anatumia wheelchair.
Hii ni imani kubwa.
Amen.
Hawezi kufanya nini umesema?
Hawezi kutembea wala hawezi kusimama wala hawezi kufanya chochote, mimi ndo namuhudumu.
Kuongea naongea?
Haongei.
Kabisa.
Haongei.
Kwa hiyo umemleta, unaamini atapona?
Naamini kama uliniponya ashindwe nini?
Amen.
Huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Amen.
Na mwana wa Adam alikuja kuokoa, kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Yes.
Mwanamke aliyekalia na ameteseka kwa miaka miwili.
Yes.
Asante kwa kuwa unaisikia sauti yangu kila panapoitwa leo.
Yes.
Na leo kwa ajili ya hawa watu waliokusanyika.
Amen.
Na kwa ajili ya wote wanaotufuatilia YouTube, Facebook na Instagram.
Yes.
Na wote wanaotufuatilia kwenye TV.
Yes.
Wajue ya kwamba umeniita.
Amen.
Wajue ya kwamba umeniita.
Amen.
Baba, asante kwa kupigwa kwako. Huyu mwanamke amepona.
Amen.
Nasema kwa kupigwa kwako.
Yes.
Leo ataacha wheelchair katika jina la Yesu.
Amen.
If I be a man of God.
Yes.
Huyu mwanamke ataacha wheelchair.
Amen.
Inua, inua pole pole. Inua. Inua. Inua tu. Inua tu. Inua. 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 Inua, sogeza miguu. Sogeza miguu. Sogeza tena. Mwache, mwache, mwache. Katika jina la Yesu Kristo. Naamuru atembee sasa. Tembea, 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 tembea. Mama tembea. Mama tembea. Tembea, tembea, tembea. Wako wapi watu wanaoshangilia? Tembea, tembea, tembea. Tembea. Kanyaga, kanyaga. Kimbia njoo. Kimbia njoo. Kimbia njoo. Kimbia njoo, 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 njoo. Hey! Alikuwa na uwezo wa kuongea. Naomba maji. Fungua kinywa chako. Kunywa. Kunywa. Kinywa kilichofungwa nimekifungua. Sema Yesu.
Yesu.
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 Sema nimeponywa.
Nimeponywa.
Kuna watu wanaroga. Mama unaitwa nani?
Naitwa Zuhura.
Umeteseka kwa miaka mingapi?
Miaka miwili.
Ulikuwa una mgonjwa gani?
Nilianguka tu.
Ukaparalyze.
Ndio.
Nini kimetokea leo?
Miujiza.
Ulikuwa umekuja unatembelea nini?
Wheelchair.
Wheelchair.
Ndio.
Sasa hivi Hebu kimbia kidogo nikuone.
natembea na miguu.
Nani kakuponya?
Nabii.
Katika madhabahu yetu tunakuruhusu tu kuingia na matatizo yako. Hatukuruhusu kuondoka na matatizo yako.
Yeyote aliyechomeka ugonjwa kwako, watu wanaoshangilia adui yako abebe ugonjwa wako. Umesafiri toka Tanga, uliamini mgonjwa anapona, na kukabidhi mgonjwa wako amepona. Sijajua kama kuna watu wako huku nyuma. Sijaona kuna watu wanashangilia huku nyuma. Wenye kisukari, pokea uponyaji wako. Pokea, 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 pokea. Baba, unasemaje?
Ninakushukuru sana nabii na namshukuru Mungu wangu.
Wewe unasemaje?
Nakushukuru sana nabii.
Hey!
Namtangaza nabii kwa ulimwengu mzima na dunia nzima. Nabii ni nabii aliyetumwa na Mungu kutoka juu mbinguni.
Amen.
Hisia kali. Ninaongea kwa hisia kali kwa sababu amenitendea miujiza mbalimbali, sio hili tu na lile lililopita amenitendea. Ninamshukuru Mungu.
Walikuja na wheelchair.
Yes.
Wheelchair iliyombeba mtu imebaki patupo. Ugonjwa wako utabaki bila mtu katika jina la Yesu. Wheelchair iliyombeba mtu imebaki hamna mtu. Nami nakutangazia ule ugonjwa uliorusha utawakamata na watoto wao. Wameponywa instant healing.
Amen.
The lady was using wheelchair for over 2 years right now. She just fell down and she couldn't walk again. But right now she has walked. As you see, the wheelchair is empty and she's totally healed.
Amen.
Nothing cannot be impossible in this house.
Yes.
Anything is possible.
Yes.
Remember, this is the city of wonders, where we just allow you to come with your problems and will never leave with your problems.
Yes.
I decree to you right now, as this wheelchair is empty right now,
Yes.
Amen.
let your body be free.
Yes.
Free, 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 free.
Amen. Amen.
Let you be empty of that sickness in the name of Jesus.
Amen.
Watu walioshangilia iwe hivyo katika jina la Yesu.
Kwa kweli hiyo imenishtua. Na zingine nyingi ambazo nilikuwa naona kwenye televisheni, watu wakiacha magongo, watu wakipata watoto. Nimeona vingi nyingi tu.
Na unapo umeshuhudia huyo mtu ambaye ni yule mama waliomtoa Tanga, aliyekuwa na wheelchair, ambaye haongei, hatembei, hasimami, hafanyi chochote na anasukumwa tu, na
uchawi. Huyo mwenyewe aliyemleta huyo mgonjwa aliacha uchawi hapa hapa
baada ya kukamatwa na nabii muuaji.
Ndio, baada ya kukamatwa na makorokoro yake hayo matunguli, akaona yameuawa hapa mbele ya madhabahu hii, basi akaamua kwenda na kutangaza nguvu ya nabii muuaji hapa, na ameleta mgonjwa yuko hoi na amepona. Na amesema anaenda kuleta na wengine wako wengi. Ina maana hao wengine ina maana hao wagonjwa anaowaleta nadhani walikuwa kwenye hesabu zao za wachawi kuuawa. Sasa ameona uchawi wake umesha kufa, bora alete wagonjwa wale wapone tu hapa.
Amen, amen. Na vile ambavyo nabii anatabiri, wewe ulikuwa unashuhudia kwenye TV, sasa wewe ukafika, tuambie ulivyoona live.
Eagles Television, hatuamini katika kushindwa, tumeshinda kabla kushinda.
Humu ndani leo kuna atmosphere isiyokuwa ya kawaida.
Oh yes.
Malaika Mikael uko wapi? Kwa sababu hii vita iliyoko kwenye anga leo sio ya kawaida.
Yes.
Kuna wachawi wamejichanganya humu ndani.
Yes.
Kuna wachawi wamejichanganya humu ndani. Mmekujaje kwa nabii muuaji?
Nguvu inatembea.
Mmekujaje kumharibu anayeharibu?
Nguvu inatembea.
Mmekujaje kumzuia asiyezuilika?
Nguvu inatembea.
Mmekujaje kuroga asiyerogeka?
Nguvu inatembea.
Wengine hapo wana mamlaka na ufalme kutoka kuzimu.
Yes.
Wengine hapo wana mamlaka na ufalme kutoka kuzimu. Fire! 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 Naona uchawi zinateketea, pembe zote zinateketea. Naona vibuyu vya kichawi, nimeviona vibuyu kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna vibuyu viko humu ndani, nimeona vibuyu kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna vibuyu nimeviona hewani. Naona hewani vibuyu, naona vibuyu, naona rusinga, naona rusinga.
Bangili. Hiyo bangili, vua haraka, vua haraka, vua haraka. Naomba hii bangili. Sio bangili hii.
Yes.
Huyu mwanamke anairizi kiunoni.
Yes, nabii.
Anairizi kiunoni.
Ndio nabii.
Anachomoa hiyo irizi. Fungua, anairizi kiunoni. Hii sio bangili.
Yes.
Sio bangili. Sio bangili. Vua.
Yes.
Mwanamke, wanawake wako wapi? Vua haraka, kuna irizi. Hii irizi.
Irizi. Irizi. Ni irizi nabii.
Hii hapa irizi.
Ni irizi nabii.
Hii hapa irizi.
Yes.
Ndani ya irizi hapa.
Yes.
Naona jina langu limeandikwa humu.
Oh.
Nimeiona.
Hey.
Jina langu limeandikwa humu.
Yes.
Leo nataka kuua watu 14.
Amen.
Huyu mwanamke amekuja na wenzake.
Yes. Ndio.
Amekuja na wenzake.
Ndio.
Leo nitamwonyesha kwamba mimi ni nabii. Nasema leo nitamwonyesha kwamba mimi ni nabii. Muulize huyu mama Asha ni nani? Asha.
Asha ndo mimi.
Wewe ni Asha?
Ndio.
Naomba begi la Asha.
Prophesy, sniper.
Ulisikia napiga kelele?
Sniper.
Nasema naona vibuyu.
Yes.
Mmesikia nasema naona vibuyu?
Yes.
Ah.
Yes.
Mungu anaongea na mimi live.
Yes.
Na yeyote aliyefungwa leo atafunguliwa.
Yes, bro. Amen.
Mama, umeandika nini humu ndani?
Karatasi.
Karatasi. Umeandika nini?
Nimeandika Joshua.
Joshua.
Yes.
Joshua yupi?
Makondeko.
Hey, hey, hey. Yes.
Kwa nini umeandika Joshua Makondeko?
Nimetumwa na Malkia
Umetumwa na nani? Na Malkia wa wapi?
wa Tanga.
Malkia wa Tanga.
Ndio.
Wewe umetokea Tanga.
Ndio.
Umekuja kufanya nini?
Nimetumwa hapa nije nizuie huduma.
Uje ufanye nini?
Nizuie huduma.
Uzuie huduma. Uzuie huduma.
Ndio.
Sniper. Angalia, Mungu ananiambia.
Yes.
Ingia kwenye begi la Asha.
Yes.
Na napoingia kwenye begi la Asha, nitaona alichonionyesha angani.
Yes. Yes.
Nimeona lusinga.
Yes.
Nimeona pembe.
Yes.
Nimeona majivu.
Yes.
Nimeona mashanga.
Yes.
Nimeona vibuyu.
Yes.
Hili ni begi lako. Fungua namna hii.
Amefungua. Hey, amefungua.
Hii ni nini?
Nabii.
Hii ni nini?
Kuna
Yes. Hii ni nini?
Yes.
Ni tunguri.
Yes.
Hii umetoa wapi? Ni ya nini?
Ndio nimepewa.
Ah.
Ndio nimepewa hii.
Ah.
Nimepewa.
Umefanya nini? Hii ni nini? Hiyo ni nini?
Nilitumwa na Malkia.
Umetumwa na nani? Malkia kwa nini?
Aliniambia nije nivuruge huduma.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni msaidizi wake.
Msaidizi wa Malkia?
Ndio.
Mmekuja kumua nani?
Nimekuja nimetumwa kwa Joshua.
Mmetumwa kwa Joshua?
Ndio.
Ili mje mfanye nini?
Nimetumwa nije nimuue.
Ili uje umuue?
Ndio, niharibu huduma.
Kwa hiyo mna mpango huu, mpango umefanya toka lini?
Nilikuja juzi usiku.
Aha.
Mida saa 8.
Aha.
Nikazunguka hapa.
Aha.
Nikakuta kuna maombi sasa.
Aha.
Nikashindwa nikarudi.
Aha.
Nikamwambia mbona pale pagumu?
Aha.
Akanipa dawa, akaniambia nijipake usoni.
Aha.
Nikija nizungushe dawa kote.
Aha.
Alafu nikiingia ndani hautaniona.
Aha.
Alafu nikaja hapa, nikazungusha kweli na nikajipaka dawa nikaingia.
Aha. Leo.
Leo.
Kwa hiyo ulipewa dawa ya kuzungusha ili ukiingia nisikuone?
Ndio.
Unapakaga dawa?
Napakaga dawa, lakini leo cha kushangaza nimeingia tu watu wananishangaa. Watu wananiangalia kuanzia kule naingia nashika kwenye pikipiki watu wananiangalia tu. Nimekaa hapo hivyo najisikia nawashwa mwili mzima, mwili unawaka moto.
Yes! Shout fire!
Nimeshatuma watu.
Aha.
Wakaja, wakirudi nyumbani wanakufa.
Aha. Wanakufa?
Yes!
Wakirudi nyumbani wanakufa. Wamekufa wangapi?
Wamekufa 6, mimi ndo wa 7.
Nini kinachowaua?
Mimi sielewi, wakija hapa wakirudi wanakuambia kule moto unawaka, wanakaa kwanza wanarudi ni wagonjwa.
Yes. Wanarudi?
Wanarudi wako hoi, ni wagonjwa. Kesho yake unasikia msiba. Kesho yake unasikia msiba. Nikasema ngoja leo nije mwenyewe leo.
Wewe ulipokuja umekuta nini?
Nimekuja mwenyewe nimezungusha dawa nje, nimepaka madawa yangu na ingia ndani, naanza kuwaka, mwili unawaka moto. Siwezi, sijielewi, nawashwa kila mahali.
Yes. Mnawinda huduma au mnamwinda Makondeko?
Tunazuia watu wasije kwenye huduma.
Mnafanya nini?
Tunazuia watu wasije kwenye huduma.
Mnafanya uchawi aina gani wa kuzuia watu?
Uchawi uko mara nyingi. Tunaua watoto wadogo. Tunaenda hospitali. Watoto wakizaliwa tunawachukua. Saa nyingine tunasimama barabarani. Saa nyingine tunazuia barabarani, tunasababisha ajali. Tunaenda makaburini. Tunawafukua watoto, watu wazima. Tunakula hadi na utumbo.
Sasa mkitaka kuzuia washirika wasije mnakula hadi utumbo.
Ndio.
Mkitaka mnazuiaje washirika wasije hapa?
Ndio.
Mnawazuiaje?
Ndo kama hivyo mimi nilivyokuja na dawa. Nikazungusha kote.
Kwa hiyo umepaka madawa hapa kote?
Ndio. Nikawa
tutatoka nje kupindua madawa yao.
Tukishazungusha hivyo watu hawaji. Lakini nashangaa leo ni tofauti kabisa.
Mimi ni wa tofauti.
Leo ni tofauti, sijaona.
Nini kimetokea?
Sijaona kwako wewe. Yaani wewe uko tofauti na kwingine jamani tunapofanyaga.
Kwa nini?
Wewe ni mkubwa, wewe una nguvu zote. Kwako leo nimeshindwa. Kwako leo nimeshindwa.
Yes.
Wewe ni wa tofauti.
Utofauti wangu ni nini na manabii wengine?
Hapana, wewe una nguvu zingine. Nguvu tofauti na mwingine.
Nina nguvu zingine.
Yes.
Hizo nguvu zinakukomboa katika jina la Yesu. Hivi naongea watu wanaokombolewa, wanaokombolewa, wanaokombolewa. Mara ya mwisho alikufa nani na kabla ya huyo alikufa nani?
Anaitwa Ramadhani.
Ramadhani nani?
Ramadhani nilimtuma. Nilimtuma hapa aje azuie huduma.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Amesema nani?
Ramadhani, nabii wa Mungu. Kwa kumbukumbu nzuri, Ramadhani alipiga simu tukiwa live.
Yes.
Yeah. Aliyekuwa na pembe.
Ramadhani alipiga simu.
Kwanza.
Yes.
Ndio Ramadhani huyo?
Ndio. Ndio. Ameshakufa.
Yes.
Amesha
kufa, ameshakufa.
Amekufa kwa nini?
Kwa sababu baada ya kukupigia simu akasema ametumwa aje akuue, mimi ndo nilimtuma.
Yes.
Mimi ndo nilimtuma.
Ili aje niue.
Ndio.
Na wewe umekuja kuniua.
Ndio.
Anayetaka kuniua sinaye auawe.
Yeah. Wafe! Yes, sniper.
Kwa hiyo baada ya Ramadhani kushindwa nini kiatokea?
Baada ya Ramadhani kushindwa akaja akafa.
Akaja akafa.
Ndio. Baada ya kufa ndo nikasema nijipange mimi sasa nije Ndio.
Wewe ni msaidizi wa Malkia? Kabla ya Ramadhani nani alikuja?
Alikuja mwingine mwanamke naye akarudi akafa.
Kabla yake?
Kabla yake nilishatuma na wengine, mbona wengi tu nimewatuma.
Uchungu wako na mimi ni nini? Yaani hasira yako kwangu ni nini? Au hasira ya malkia wenu ni nini?
Hasira ni kwamba yani huduma zenu zifeli, msiendelee, ikiwezekana na wewe ushuke kabisa ufe.
Ngoja kwanza. Mmenijuaje sasa?
Sisi tunakujua kupitia vioo vyetu, tunakuangaliaga. Tunakuangaliaga kwenye
hii kazi hivi nini? Hiyo kazi ya hiyo kibuyu nini?
Kazi ya hii kibuyu. Mimi hapa nimekuja maana kukuipa ni kuvute, yani nichukue harufu yako nijaze humu kwenye kibuyu. Alafu pia na nyayo zako. Nichukue nyayo pia niweke kwenye kibuyu.
Kwa hiyo ungechukua nyayo zangu hapa hapa kanisani?
Ndio.
Hapa.
Nimeshazunguka huku, nimeshaangalia lakini nikafeli.
Ukafeli kuchukua. Kwa hiyo ukishajaza humu unafanya nini?
Naondoka nayo naipeleka kule. Tunakaa kwenye kamati.
Na hii lusinga kazi yake nini?
Usinga uko wapi? Usinga kazi yake nikifanya hivi ina maana na kuchukua harufu yako, nachukua kila kitu chako.
Kwa hiyo ukifaulu wewe kuchukua harufu yangu umenichukua.
Ndio.
Mmechukua harufu za watu wangapi? Kama mimi nabii mnachukua harufu yangu, je hawa?
Nimechukua. Nilichukua.
Na watoto wangu umeshachukua?
Nilichukua lakini
leo utayatapika.
Amen.
Hii bangili ndio mamlaka inayokupa ramani.
Ndio, hii ndio inanipa nguvu na nikiwa nimeivaa hapa ndo kinga yangu thabiti.
Kwa sababu hiyo bangili Nimeona nanichoma macho.
Yes.
Mungu akaniambia, huyu anaitwa Asha na amekuja kukumaliza.
Yes, Nepa. Ndio.
Ndio maana kila nitoka nilivyosimama, anga imefunga na sasa hivi anga imeshafunguka.
Yes. Amen. Prophesy, man of God.
Hii kazi umefanya kwa miaka mingapi?
Miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Umewahi kukamatwa?
Nilishakamatwa mara moja.
Wapi?
Nikiwa Morogoro.
Morogoro ulienda kufanya nini?
Kuloga.
Ulikamatwa namna gani?
Nilikamatwa hivi hivi lakini yule nabii alishindwa nikakimbia.
Ulikimbia kwa namna gani?
Niliondoka kwa njia ya kutatanisha, nilipotea kwenye pale pale madhabahuni nikapotea.
Haya, na mimi leo nakufungulia anga. Unaweza ukapotea hapa?
Siwezi.
Kwa nini?
Siwezi tena, nguvu zimeisha.
Utatoroka madhabahu nyingine sio hii.
Nguvu zimeisha.
Yes.
Ha?
Yes.
Unasema nguvu?
Nguvu zimeisha, naomba msaada.
Unaomba msaada wa nini?
Unisaidie.
Nikusaidie namna gani?
Unisaidie niachane na hii biashara, hii kazi niache.
Amen.
Unataka kuacha hii kazi?
Ndio.
Ha?
Ndio, nimeaibika.
Nitajuaje umeacha kazi?
Nitaacha na vibuyu nitachoma na nitaleta tena na vingine vilivyokuwa nyumbani nitaleta.
Mnatumia nguvu gani sana?
Ndio. Ni nguvu tu ya kichawi.
Ya kichawi?
Ndio.
Mnatoa kafara za aina gani?
Tunatoa kafara, tunachinja kondoo, tunachinja mbuzi. Tunaenda kutoa kafara.
Hiyo mnachinja kila siku au mara moja moja?
Mara moja moja kwa wiki, mara moja.
Kila wiki mara moja mnachinja?
Ndio.
Msipochinja nini kinatokea?
Tusipochinja ndo wenzetu wao wanakufa.
Wenzetu wanakufa?
Ndio.
Kwa hiyo zile kafara ni ulinzi wenu?
Ndio.
Sisi sadaka tunazotoa zinafanya kazi gani kwenu? Sadaka zetu tunazotoa madhabahuni zinafanya kazi kwa wachawi?
Zinafanya kazi, zinatunguza, ndio hivyo tunafeli.
Ndio mnafeli.
Kama leo hivi nimekamatwa ni kwa sababu ya hizo sadaka zinazotolewa na waumini.
Amen.
Sadaka, sadaka, sadaka.
Sadaka.
Sasa kazi yangu ni kuua.
Hapo umenena.
Kazi yangu ni kufanya nini?
Kuua.
Na kazi ya mwana wa Adamu ni kuuisha.
Yes.
Yeye alikuja kwa kila aaminie.
Yes.
Ili asipotee awe na uzima.
Oh, yes.
Yesu alikuja kwa wachawi.
Amen.
Yes. Yesu alikuja kwa majambazi.
Oh, yes.
Yesu alikuja kwa ajili ya waganga wa kienyeji.
Yes.
Na tuna waganga ambao leo ni wachungaji.
Amen.
Mungu ananionyesha katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Na malaika wa idara hii ananiambia, usiruhusu aguswe.
yes,
Mguse na damu ya Yesu ya sala ya toba.
Amen.
Ninapokwenda kuchoma uchawi huu.
Yes.
Ni maombi yangu kokote ulipofungwa na familia yako.
Yes.
Yes.
Huu moto usafiri moja kwa moja uteketeze madhabahu hizo.
Amen.
Na adui yako awekwe wazi katika jina la Yesu.
Amen.
Natangaza kwa mamlaka niliyopewa.
Yes.
Waliruka na ungo, hakuna ungo itakaofanikiwa kwenye anga hii.
Amen.
Na hakuna ungo itakaofanikiwa kwenye anga lako.
Amen.
Wapi kelele, wapi kelele? Mtu akila mwili wa Kristo anakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Na mtu akinywa damu ya Yesu anakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Baba ananiambia nimuingize kwenye agano la damu na mwili.
Amen.
Atakapojaribu kuroga kuanzia leo.
Yes.
Akiwaza tu ndani ya dakika 45 atakuwa ameondoka.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Natubu dhambi zangu.
Natubu dhambi zangu.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Ondoa jina langu.
Ondoa jina langu Katika kitabu cha hukumu.
katika kitabu cha hukumu. Nipokee mimi.
Nipokee mimi.
Sitarudia uchawi.
Sitarudia tena uchawi.
Uliandike jina langu.
Uniandike jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
kwa kitabu cha uzima. Cha waendao mbinguni.
Cha waendao mbinguni.
Asante mwana wa Daudi.
Asante mwana wa Daudi.
Kwa siku ya leo.
Kwa siku ya leo.
Na kuwa kiumbe kipya.
Na kuwa kiumbe kipya.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba asante.
Baba asante.
Kwa kuwa huyu ni mchawi lakini ni mwana wa Ibrahimu.
Amen.
Tukinywa damu yako tunasamehewa.
Yes.
Tukinywa damu yako tunakombolewa. Tukinywa damu yako tunatakaswa. Hii damu ndiyo agano pekee ya mwisho zaidi ya agano ya aina yoyote.
Yes.
Namwekea huyu mwanamke agano hili la damu. Kwa yawezekana mimi akakimbia kwenye uso wangu, lakini hawezi akakimbia unabii wangu.
Amen.
Amenitafuta kuniua, sijui wameua wangapi.
Yes.
Na sijui wamepanga kuwaua wangapi.
Yes.
Na pengine hata wameua watumishi. Umewahi kuwa watumishi? Umewahi kuwaua watumishi?
Ndio.
Wangapi?
Watatu.
Manabii kama mimi?
Ndio.
Mmewaua kabisa na kuwaua?
Ndio. Imani yao ilikuwa sio haijatimia imani. Imani ilikuwa inasuasua.
Hamtakuwa na hiyo nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Inua juu. Inua juu. Dash. Inua juu. Inua juu.
Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda.
Hivyo na live naona anatabiria watu, yaani mtu anamdodosa anaenda mpaka vizazi na vizazi huko, majina anayajua, mpaka namba za watu za simu anapiga tu. Sasa unashangaa huyu namba kaitoa wapi? Ina maana namba yeye anazo. Una simu? Ndio ninayo. Anashika simu yake anapiga tu, hujampa namba, lakini unaona simu yako inaita. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu, ni nguvu ya ajabu ambayo anayo.
Okay. Kwa hiyo wewe unamsemaje Nabii Mwaji?
Mimi nimesema namuombea maisha marefu, namuombea maono zaidi ya haya, ili aendelee kutusaidia, kwa sababu ukiona mtu ana nguvu, kikubwa ni kumwombea, anayo nguvu.
Amina. Asante sana mamangu mpenzi, na Mungu akubariki kwa ushuhuda wako mkubwa na Mungu amekutendea na atazidi kukutendea. Amen. Mtazamaji wetu wa Eagles Television, hiyo ni shuhuda ya mama huyu, anatokea Vikindu, na Mungu wa Sniper One amemtendea miujiza. Na kumbuka ni zamu yako. Ni Ubungo Riverside, kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko, Sniper One Flash ya Radi. Tunawakaribisha sana hapa mahali kila kitu kinaisha. Kila kitu kinaisha. Hapa tu unaruhusiwa kuingia na tatizo lako, lakini huruhusiwi kutoka nalo. Mama alikuja akiwa hoi bin taban, lakini saizi ana afya zake, unamuona saizi akikuangalia na tabasamu, lakini alikuja kama analia analia na anatoa machozi mengi, lakini saizi ana furaha, moyo wake uliokuwa una majeraha mengi umepona, afya yake kila siku anakuwa na nguvu, mume wake pia, familia kwa ujumla, wajukuu, maana yake kila kitu kwake kimepona. Umesikia mpaka magari yalikuwa yamekufa ya sasa yanaanza kufufuliwa.
Inaenda kuinuka. Hata huo mradi wa tofali naamini mwisho wa naamini mwezi huu tukianza ule mradi utatembea.
Amen. Umeona ni imani kubwa. Kwa hiyo ameshaanza kuona kila kilichokufa kwake kinafufuka. Cha kwanza mume wake amefufuka. Hiyo ya kwanza. Maana yake huko kuingiwa dialysis kila wiki kwa mara tatu, huko ni kufa, ni maisha. Maana yake kila siku unaishia kidogo kidogo kidogo. Yeye mwenyewe alikuwa ameshaisha, mwili wake kila siku unadhoofika, anakuwa hana nguvu. Watoto masomo, miradi kufa, magari kufa, lakini sasa vyote vinakwenda kuamka kwa pamoja. Huyo ndio Sniper One Flash ya Radi, Mungu wa Nabii Mwaji anayeamsha maisha yako yaliyolazwa chini. Kama umelazwa chini, yeye kwa wajibu wake ni kuinua. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ni Ubungo Riverside. Ukifika hapo kituo cha daladala, ulize tu mabodaboda kanisani kwa Nabii Mwaji, Nabii Joshua Makondeko atakuelekeza, utafika. Mungu akubariki, Mungu akutunze. I love you.